Naam, hujambo mtazamaji, karibu kwenye mdahalo wetu wa Mwenge wa Kaunti hii leo tukiwa tunazungumzia maswala ya mapendekezo yaliyotolewa kuhusu kurekebisha ama kufanyia mabadiliko katiba ya sasa. Hapa studioni tuko na wageni wetu ambao wataweza kutueleza kauli zao kuhusiana na mapendekezo haya ambayo si ya kwanza, manake si mara ya kwanza kusikia kwamba kuna mapendekezo yametolewa kuhusu kufanyia baadhi ya vipengee vya katiba mabadiliko. Na hapa karibu nami ni Wanja Maina ambaye anawakilisha, ni mwenyekiti wa watu wanaoishi na ulemavu katika chama cha Jubilee. Atakana tueleza vile vipengee vya katiba ambavyo vipo hivi sasa katika uwakilishi. Je, vimetekelezwa ipasavyo hususan kwa jamii zinazoonekana kutengwa kama watu wanaoishi na ulemavu? Pia tuko naye Daktari Isaac Kalua Green ambaye ni mwanaharakati wa mazingira, pia yuko katika kundi la baadhi ya Wakenya ambao wametoa mapendekezo ya katiba kufanyiwa mabadiliko. Asante sana kwa kuungana nasi. Na bila shaka tuko naye Mheshimiwa Miraj Abdalla ambaye ni seneta wa kuteuliwa ama seneta maalum kutoka chama cha UDA. Yeye pia atakuwa anatueleza kauli zake kuhusiana na swala hili. Lakini kabla ya kuingia kwenye mdahalo wetu, ningependa pia wewe mtazamaji uweze kuchangia mdahalo huu. Nimekuuliza, je, unaunga mkono pendekezo la kuifanyia katiba ya sasa mabadiliko? Je, unaunga mkono pendekezo la kuifanyia katiba ya sasa mabadiliko? Tueleze kwa nini. Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Sema na Citizen. Na kama unavyojua ni kwamba ni takriban miaka 13 tangu katiba ya sasa ianze kutumika, na baadhi ya Wakenya akiwemo wakili wa maswala ya kikatiba Profesa Patrick Lumumba wanapendekeza marekebisho kupitia ridhaa ya wapiga kura. Hebu tuangazie taarifa hii iliyoandaliwa siku ya Jumapili.
Nimesema vile vile kama wanataka tutengeneze ofisi ya leader of opposition kule bunge.
Naam, tunaomba radhi hapo kidogo, kumekuwa na mkanganyiko wa picha. Hebu tupate taarifa hiyo.
Tunaweza kurekebisha.
To all of us as the fanfare is being played.
Miaka 13 tangu kuidhinishwa kwa katiba ya sasa mwaka 2010, Profesa Lumumba ameongoza kundi la Wakenya wanaotaka mageuzi kwenye vipengee wanavyosema vinahitaji kuoanishwa na hali ya sasa. Kundi hili linalojumuisha wasomi kadhaa linasema kuwa baadhi ya vipengee vinahitaji kupigwa msasa ili kuimarisha umuhimu zaidi wa katiba. Miongoni mwao ni mfumo wa bunge, serikali, ugatuzi, tume za kikatiba na Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Our hand is to come out as we have to tell Kenyans that we are telling you that there is a time and that there is an opportunity to re-examine the constitution.
Na japo anakiri juhudi zilizofanywa na baadhi ya makundi kama vile jaribio la kampeni ya Okoa iliyoanzishwa na muungano wa CORD mwaka 2016, Punguza Mzigo ya Third Way Alliance na mswada wa kubadili katiba mwaka 2020 ni za kutia moyo. Juhudi hizi, wanakiri, zinastahiki kuendelezwa.
The popular initiative requires that you present a bill which will go through the processes prescribed by law. And I can tell you that we have a calendar of events. We will have a date for the launch of signature collection. We'll move around the country and collect signatures.
It is only in order, it is normal that constitutions are relooked into 10 years after. We have been grappling, leaders have been talking about it. The issue has been who's going to bell the cat. And we are here on behalf of Kenyans to give it the oomph that is definitely needed to take us forth.
Endapo juhudi hizi za punde zitaendelezwa, hii itakuwa mara ya nne kwa majaribio ya katiba katika muda wa miaka 13.
Asanteni sana.
Thank you.
Na bila shaka taarifa hiyo ya Nimrod Taabu ndio inatuanzishia mdahalo wetu wa hii leo kuhusiana na mapendekezo ya kuifanyia katiba ya sasa mabadiliko. Nilikuwa nimekuuliza, je, unaunga mkono pendekezo la kuifanyia katiba ya sasa mabadiliko? Naona baadhi ya jumbe ambazo zimeingia. Kuna mmoja Gitari kutoka Kilifi anasema mimi siungi mkono maana haitafaidisha mwananchi wa kawaida. Kuna mwingine anasema katiba ya sasa imepandisha gharama ya maisha sana, sikubaliani. Mwingine hapa bila shaka jumbe ni nyingi. Kuna mwingine anasema kwamba ni Ruby kutoka Karen anasema ndiyo, kuna haja ya kuifanyia katiba mabadiliko. George Wasike anasema hili ni swala bora, lakini ni ghali mno kwa uchumi wa sasa. Na bila shaka ningependa kuwapatia nafasi wageni wetu waweze kutueleza mengi kuhusiana na mapendekezo haya, na ningependa kuanza na Daktari Kalua Green, manake huko katika lile kundi la Wakenya ambao wanahisi kwamba ni wakati wa kuifanyia katiba hii mabadiliko, lakini ukiangazia mwaka jana kulikuwa na mchakato kama huu wa BBI, mahakama ikaifutilia mbali. Je, tofauti sasa ni ipi?
Nashukuru sana kuwa hapa, nashukuru wenzangu tulionao pamoja hapa na kazi mnayoifanya kama Citizen ni kuwajuza wananchi mambo mengi ambayo ni ya faida katika nchi yetu. Tumekuwa na sheria za nchi ama ile constitution ambayo ni ya kipekee. Jambo la kwanza nitakalotaja kwa heshima kuu ni kwamba tuko na constitution ambayo ni ya kipekee nzuri tu, ambayo ukilinganisha ulimwengu mzima ni ya kuheshimika. Jambo ambalo hatujalifanya kwa muda mrefu ni kuweza kuitekeleza ili iweze kuwasaidia wananchi. Ni jambo ambalo limeenda kwa upole sana. Kumekuwa na nia tofauti kama mbeleni, jinsi ambavyo watu walipoona ya kwamba rais anaapishwa usiku kwenye saa 1 usiku, jameni, kwani ni jambo la aina gani hili? Wananchi wakabadilisha ikawa ni peupe, masaa fulani, mahali fulani, ili iwe ni jambo heshimika ambalo litaweza kuwasaidia wananchi. Kumekuwa na harakati kama ile ya BBI, kumekuwa na ile nyingine ya punguza mzigo ambayo ilienda sana, ambayo ilikuwa ni ya mwananchi na naheshimu wote waliohusika kwenye hiyo, na pia kulikuwa na mengine mengi. Tofauti ya hizi zote, na kabla ya kutaja tofauti yenyewe, bado Wakenya wana masuala mengi ambayo wangelitaka kujua. Wana maswali mengi tu. Swali la kwanza ni vipi ambavyo tunaweza tukatunza mali ya umma kwa njia ambayo inawezekana kutunzwa kwa njia nzuri ili mali iweze kuwafikia wale walioko kule mashinani. Ni vipi tutaweza kujumuisha watu walio maafisa wa serikali wafanye kazi nzuri ambayo ni kazi heshimika. Inabidi na imekuwa kwa muda mrefu watu wanasema ya kwamba mwizi hashikwi, wale wanaoiba mali ya serikali wanafikia kiwango cha juu katika maeneo tofauti. Hivyo basi kuilipa shirika la EACC nguvu zaidi ni jambo ambalo litaweza kumaliza hali ya upotovu wa hela za serikali. Corruption itapunguka kwa sababu anayekosa ataweza kupata chake ambacho kinachomfaa. Kuna masuala mengi ambayo pia tutaweza kuyataja, na tofauti ya zile effort ambazo zilifanyika mbeleni na hii sasa ni kwa sababu wananchi wangetaka kuhusishwa na wakati ni huu. Maswala na tutataja kwenye kipindi chetu ni maswala yepi ambayo watu wanauliza. Tofauti ni kwamba sasa hivi Mkenya anaendeleza yeye mwenyewe, ana wakati wa kuuliza pesa zitafika mashinani vipi. Nchi yetu ina taabu nyingi, ni kipi ambacho tunaweza tukafanya ili tutunze heshima yetu kama nchi? Pesa tulizo nazo kwa miaka yote bilioni trilioni 13 zimeweza kufikia kwenye kaunti zetu. Zile ambazo zimeenda kwenye kulipia mishahara ni hali ya juu, karibu Trilioni 3. Tutazidi kuendelea hivi ama pesa zitaenda kwenye mashinani kuhakikisha mambo yako sawa? Ni vipi mtu yeyote, mbona inakuwa kila wakati sheria inakuwa ni kama viongozi watatoka tu sehemu mbili za Kenya ama sehemu tatu? Kwa nini isiwe mtu yeyote ambaye anatoka vitongojini mahali popote, ambaye hata hana ajulikani babake ama mamake ni nani, anaweza kufikia katika uongozi katika nchi? Ikimalizia, umemsikia rais kwa wakati mwingi ambaye tunamheshimu sana, anasema ya kwamba angelitaka kuwe na ofisi ya kiongozi wa upinzani, na hiyo itafaa kama mwananchi anakubaliana nayo na anaendeleza vizuri. Viongozi wa bunge wanahusishwa ili tujue ataketi kwenye bunge, ataketi nje ya bunge, atapewa hela zake kutoka wapi, kiongozi wa upinzani naye atakuwa katika sehemu gani. Ukimsikiza kiongozi naye wa upinzani anasema tunataka taifa jumuishi ambalo kila mtu ataweza kuhusishwa kwa mambo ya uongozi. Maswala ni mengi tu, na ndio kwa sababu sasa tungetaka kwenda pamoja na wananchi ambapo hawapo sasa hivi kwenye kikao cha Bomas. Walioko pale ni viongozi ambao ni wa upinzani, viongozi wa serikali. Sasa huu mwenendo wetu ni wa kulete mwananchi awe pale anajisikia kuhusishwa kabisa, kwa sababu mahitaji ni tofauti, hata ingawa viongozi wanatuwakilisha sisi, ni njia ya kwenda kwa upole sote ambayo itaweza kuisaidia nchi.
Naam, Mheshimiwa Miraj, hili suala la kupendekezwa kuwepo ama kuundwa rasmi ofisi ya kiongozi wa upinzani na kuwekwa kwa wadhifa mkuu wa mawaziri kutahitaji nini haswa? Na kwako wewe kama mwanasiasa unaunga mkono hilo?
Mimi naunga mkono mazungumzo ambayo yanaendelea ya kitaifa, na pia ningependa kuwaregesha nyuma wananchi wa taifa la Kenya ya kwamba kinara wetu wa chama cha UDA aliweza kupinga mchakato mzima wa katiba mpya na alisema turekebishe ndipo tupitishe, lakini wengi wakapitisha kabla ya kurekebisha. Na kwa kweli naungana na msemaji aliyezungumza kabla yangu ya kwamba tuko na katiba ambayo it is the best in the world. What we lacked before, lile ambalo tulikuwa tunalikosa pale nyuma ni implementation, the political will. Kwa mfano tukianza kikao, dadangu, umezungumzia masuala ya marginalized groups. Ni vipi tutahusishwa katika haya mapendekezo ya marekebisho ya kikatiba? Na kweli sisi kama nominated senators, kwanza, wajua umeniuliza swali pole, labda nitatoka huko, lakini ningependa huu mjadala wetu uwe utatuhusisha sisi kama ambao we are less privileged, marginalized, ni vipi tutafaidi katika haya mabadiliko ambayo yanazungumziwa hivi sasa. Ziko ajenda ambazo zimetangazwa tayari na mimi nafurahi yale ambayo rais wangu amekuwa akiyapendekeza tangu mwanzo achukue hii serikali. Ni yeye tulipoingia tu bunge aliweza kuanzisha mchakato wa kuundwa kwa ofisi ya mpinzani mkuu ili kuwe na hadhi, isiwe tu ni watu kutetanishana katika vyombo vya habari, bali kuwe na structured way ya yeye kuzungumza na kukashifu na kukosoa serikali na kuja na mbinu mbadala ambazo yeye anahisi sisi kama serikali hatuziafikii. Pili, kuna kitu muhimu ambacho kinakosekana katika haya mazungumzo yote ya marekebisho ya katiba. Katika katiba yetu kuna kitu kimoja ambacho kimezungumziwa kwa sana, na mimi nahisi kama kiongozi, ikiwa kitafanyiwa kazi, ingekuwa ni rahisi kwa kila kitu kufika pale mahali ambako kinatakikana. We have the public participation aspect ambayo ilikuwa kiungo muhimu sana cha Wakenya kuweza kuipigia kura katiba ya 2010. Lakini public participation haikuwa defined. The threshold ambayo inapaswa kuafikiwa ndiyo isemekane kwamba jamii imehusishwa katika mikakati na mipangilio ambayo serikali inaenda kufanyia watu wake. Sote tukubaliane ya kwamba sheria ama katiba ni mwongozo wa kuongoza jamii, na inapofika wakati jamii inapohisi Kweli tuliziweka hizi sheria, lakini haziambatani na mwenendo wetu, haziambatani na yale matarajio ambayo tunahitaji yatuongoze nayo. Inabidi sasa sisi kama raia ambao tumezitengeza zile sheria turudi tena katika meza ya mviringo kama inavyofanyika sahihi. Mimi napongeza sana juhudi za serikali ya Kenya Kwanza, hata baada ya kejeli na siasa ambayo ilikuwa na matusi na kukejeliana, bado rais wangu William Samoei Ruto amekubali watu wakae ili taifa la Kenya lisonge mbele. Kwa sababu bila mapenzi, uwiano na kuridhiana, sisi kama taifa, hata kama tulishinda kiti cha urais, hatutaweza kusonga mbele kwa sababu tutabaki tukibeba ile chuki. Nimefurahi na mwenendo wake na hatua aliyoipiga kama aliyoipiga aliyekuwa rais wa South Africa Nelson Mandela.
Naam.
Alisema mimi sitakuwa nimejikwamua katika minyororo ya hijela ikiwa nitabeba chuki na yale ambayo alinileta hapa. Kwa hivyo natoka nje kama kiongozi wa taifa ambaye niko tayari kuleta uwiano katika taifa langu.
Na mheshimiwa, kwa sababu umetaja hili swala la Rais William Ruto kuonekana pia kuwa mstari wa mbele katika kupendekeza kuundwa rasmi kwa ofisi ya kiongozi wa upinzani. Hili ni swala ambalo lilikuwa limependekezwa kwenye BBI na wakati wa kampeni Rais William Ruto alikuwa upande mwingine, alikuwa haungi mkono hili swala la mabadiliko ya katiba kwa sababu ambazo alizitaja wazi. Hebu tumsikize alisemaje wakati huo na hivi sasa anasemaje?
Nimesema vile vile kama wanataka tutengeneze ofisi ya leader of opposition kule bunge, niko tayari to fund na serikali ya Kenya. Awe anatoa statement kutoka asubuhi mpaka jioni, hii serikali imekosa hapa, hii serikali haijafanya hii, hii serikali imekosa pale, mimi sina problem. Ama namna gani? Si ndio? Si akisema mahali nimekosa na ninaona kweli kuna makosa zinarekebisha.
Shida ya Kenya si katiba. Tunaweza kurekebisha katiba vile tunataka kufanya, kwa sababu kurekebishwa kwa katiba ni ili tuelezane vile tutagawana.
Naam, bila shaka hili swala unapoliangazia Wanja, unadhani kama wanasiasa wana uwazi mbali na michakato ambayo inaongozwa na Wakenya kama Daktari Kalua Green, unapowasikiza wanasiasa wanapozungumzia marekebisho ya katiba, je, kwa mtazamo wako wanafanya hilo kwa niaba ya Wakenya ama kwa niaba ya nafsi zao wenyewe?
Asante sana Mashirima, na kwanza niambie katiba, sijui niite katiba huyu ama hii katiba hii, nimtakie happy birthday ya miaka 13.
Katiba hii
Katiba yetu nikifanya kulinganisha katiba na mtoto, mtoto aliyefika umri wa miaka 13 anaitangwa teenager. Teenager anakuanga na tushida huwa anapata. Kwa mfano, ako karibu kwenda high school, anaambiwa aende boarding, anaanza kukua na mood swings, anaanza kusema mimi si mtoto, msiwe mnanilazimisha kufanya nini, niwacheni nafasi yangu kufanya vile mimi nataka. Saa zingine anakasirika, lakini ukweli ni kwamba teenage inakuanga mwanzo wa ukurasa mpya kwa maisha. Nikitumia huu mfano kwa katiba yetu, kwanza nitasema kwamba kuamend katiba inaruhusiwa kwenye katiba. Kwa pahali popote duniani kuamend katiba sio kitu mbaya na sio kitu ambayo hata walioandika katiba hiyo miaka walikuwa wameanticipate kwamba siku moja itafika tukuwe na maswali mbili tatu na tuamend katiba. So kile ambacho tunafanya sio kitu kibaya, sio kitu kipya, ni kitu ambacho kinafanyika kwa muda muda. Ni kwa sababu katiba hakuna katiba iliyo perfect. Hata ukienda, unajua mawakili huwa wanasema the law is very clear. Lakini ile sababu tunakuanga kwa makotini kila wakati, hii issue ya wamama thuluthi mbili, thuluthi 2/3, kwa nini iko kotini sana hata kama iko kwa katiba? Ni kwa sababu sheria haikui clear kila wakati. Mashirima, hivi nime wish katiba happy birthday ya miaka 13. Leo asubuhi nikikuja niliona kwamba leo pia ndio tumeangazia miaka 60 tangu yule Mwamerika mweusi anaitwa Martin Luther alifanya ile Speech yake inajulikana zaidi kwa dunia, inaitwa I Have a Dream. Alifanya akitetea mambo ya racism, kutetea watu weusi. So hii mambo ambayo tunakubali, inatukumba, mimi niliona ni kama watu wamefika mahali wakasema hata liwe liwalo, niko na ndoto kwamba wamama wako na haki kama wababa, lazima tuongelee to the gender rule. Niko na ndoto kwamba kuna maswali tu zimekuwa zikining'inia kama IEBC, kwa sababu kwa kila chaguzi ya taifa kuanzia 2013 ambayo tulianza hii katiba, kila wakati tukifanya chaguzi kiti ya presidential election inaendanga mpaka Supreme Court. Then hiyo inakuambia kuna mahali tunafaa kuongelea maneno kama hiyo ya IEBC na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo kwa ufupi tu ningesema kwamba wanasiasa wanaleta mambo yao wenyewe ama wanaleta mambo ya wananchi. Mimi nikiangalia, kwa sababu nimekuwa nikiangalia mambo ya pande zote mbili, naangalia naona kama issue ya two third, thuluthi mbili kwa tatu. Ukweli ni kwamba wale ambao hawajakuwa represented vizuri kwenye bunge ni wamama. Hiyo ni issue ya mwanasiasa kujitetea au ni ya kutetea mudada kama mimi ambaye pia angependa kuchangia kwenye vile nchi yake inaenda? Mimi naona kama wadada wengi tu wanaweza taka hii two third ikuwe realized, ndio wasichana wadogo, wamama wanatoka Turkana huko mbali, pia wao waweze kufika bunge. Issue ingine tu kama hii ya cost of living, chaguzi ambayo ilifanyika na kiukweli ni kwamba kuna watu hawakufurahi. Hizo ni mambo ambazo ni unajua ukiwa kwenye, ukiona kidonda hapa juu inaweza kuwa saa zingine mzuri, ukiangalia ujue ni nini kuna hapo ndani, ndio kama inapona ipone na ipone haraka. So mi naona kwamba hii safari ya kurekebisha katiba ni safari ambayo ni kati ya ile journey ya national building, ni demokrasia na sio kitu kibaya.
Naam.
Hapo ndipo.
Aha, naona baadhi ya jumbe ambazo zimeingia hapa. Kuna mmoja hajasema jina lake, lakini anasema ndiyo, kuna haja kwa kuwa katiba haisemi kuwa lazima kuwe na naibu wa mawaziri, nadhani anamaanisha masuala ya CAS. Na kuna mwingine hapa Brian kutoka Eldoret anasema nakubaliana na mapendekezo hayo. Ili tuwe na amani kila baada ya uchaguzi lazima tuwe na marekebisho. Pili, bunge liko na kazi kubwa sana, na ili ifanye kazi itakavyo lazima bunge liwe na uhuru wa kutosha na ifanye kazi ya watchdog ya executive instead of kuunga tu mkono. Tatu, kuwe na sehemu haswa imetengewa tu vijana katika katiba. Mwingine Kasim Gitari kutoka Kamberibe anasema napongeza kipindi japo siungi mkono kurekebisha katiba. Mtazamaji, ndio mdahalo wetu wa leo. Je, unaunga mkono pendekezo la kuifanyia katiba ya sasa mabadiliko? Tuwasiliana nasi, nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Sema na Citizen. Tunarejea hivi punde.